Ninawakaribisha katika somo la leo. Tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9. Na tutachukua tu dakika 10. Kwa hivyo tunakuomba dakika zako 10 utupe masikio na macho ili tukaweze kukueleza ama kukufanya ukaweze kuelewa kitabu hiki kwa njia ambayo ni rahisi sana. Kama hujajisajili, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru watazamaji wetu ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Basi turudi katika kuchambua ama kufupisha Chozi la Heri sura ya 7, sura ya 8 na sura ya 9. Katika sura ya 8, na utapata kwamba sura hii inaonyesha furaha. Ni sura ambayo imesheheni furaha kwa sababu ni nyumbani kwa Mwangeka na Rachel Apodi. Wote hawa wawili wana furaha kwa sababu wanawatazama watoto wao watatu. Mmoja anaitwa Ridhaa ambaye walimzaa. Huyu ni mtoto wa Mwangeka na Rachel Apodi wa kuzaa. Sophie alikuwa ni mtoto wa Apodi na mumewe aliyefariki alikuwa anaitwa Madu. Madu alifia kule ughaibuni wakati ambapo alikuwa analinda usalama. Lakini sasa wakati alifariki, huyu Sophie akakaa na yule mtoto akamlea, na ikaja kwamba wakakutana na Mwangeka katika washa ya Msalaba Mwekundu. Na utapata kwamba katika ile washa Apodi alizungumza ama alitoa hotuba ambayo ilimvutia sana yule ambaye ni Mwangeka. Mwishowe walizungumza na Mwangeka, Rachel na Mwangeka. Ikawa kwamba wanapendana, wakapendana hao wawili na mwishowe wakaoana. Sasa walioana, huyu Apodi akaja na mtoto wake Sophie, wakafanikiwa wakamzaa mtoto anaitwa Ridhaa wa kiume. Alafu wakapata kumpanga yule mtoto anaitwa Umulkheri ama alikuwa anaitwa Umu. Na hao wawili walikuwa wanaangalia watoto wakiwa wanaogelea katika kile kidimbwi. Kumbuka nyumba yake Mwangeka ilikuwa imejengwa katika ufuo wa bahari. Na utapata kwamba katika sura hii ya 8 tunaeleza jinsi ambavyo Umu alipangwa. Utapata kwamba Rachel Apondi na Mwalimu Dhahabu walishirikiana sana katika kuhakikisha kwamba huyu Umulkheri amepata furaha. Manake wakati ambapo alikuwa pale shuleni hakuwa na furaha kwa sababu ya kuwapoteza ama kupoteza familia yake. Na mwisho kabisa utapata kwamba katika sura ya 8 Ridhaa anaishi na Mwangeka na Rachel Apodi, anakaa nao pale na yeye ana furaha kwa sababu panaonekana kumekuwa na mwanzo mpya. Katika sura ya 9